Rehema, tuna kila sababu Baba kuja mbele zako Mungu tukikushukuru kwa ajili ya wakati huu tunapokuwa tunakwenda kusikia neno. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe tayari uko mahali hapa Bwana kutuhudumia katika jina la Yesu. Tuketi. Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunasema asante wakati tunapokuwa tunakwenda kulisikia neno. Roho Mtakatifu ukatuhudumie, kila mmoja akapokee. Asante Mungu rehema kwa sababu tangu tumeanza tumeona mkono wako, na hata sasa wakati huu tunakwenda kuona zaidi na zaidi katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho wewe ni jeshi la mtu mmoja. Wewe ni jeshi la mtu mmoja. Kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6 na mstari ule wa 16. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 na mstari ule wa 16. Bwana akamwambia, hapo alikuwa anamwambia Gideoni. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Wakati huu Wamidiani walikuwa wanawatweza wana wa Israeli na walikuwa wanateswa, wanatumikishwa kwa muda mrefu. Na wana wa Israeli wakawa wanamlilia Bwana wakitafuta msaada kwamba ni kwa jinsi gani wataweza kutoka katika mateso hayo waliokuwa wanayapata kwa Wamidiani. Ndipo Mungu alipomtuma malaika, na malaika wa Bwana akaenda mpaka mahali alipokuwepo kijana mmoja alikuwa anaitwa Gideoni mwana wa Yoashi Mwabiezeri. Akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Unaweza kuona jinsi ambavyo mpango wake Mungu, ijapokuwa watu ambao walikuwa wanahitaji msaada walikuwa ni wengi, lakini alimchagua kijana mmoja Gideoni, na akamwambia Gideoni kwamba Bwana yuko pamoja naye na kwamba yeye ndiye atakayewaokoa wana wa Israeli, atawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Na ndivyo ilivyokuwa. Gideoni akaweza kuwaokoa wana wa Israeli pale ambapo aliwashirikisha na watu wengine wachache. Mungu huwa anatafuta mtu mmoja ambaye atamtumia, na Mungu anafanya kazi kupitia kwa mtu mmoja, na huyo anamfanya kuwa jeshi la mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuona hata wakati ule Kristo Yesu alipokuja duniani, alikuja kama mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja, na akawa amekuja Kristo kwa ajili ya kuokoa ulimwengu. Mungu hakuleta watu wengi, alimleta Kristo peke yake awe Bwana na Mwokozi. Na Kristo alipokuwepo duniani alikuwa ni jeshi la mtu mmoja, kama jinsi ambavyo Mungu hata leo anapotuokoa anakusudia kukufanya wewe kuwa jeshi la mtu mmoja katika jina la Yesu. Tupite katika neno tuangalie jinsi ilikuwa. Waamuzi sura la 6 mstari wa 11 mpaka 12, alafu mstari ule wa 14 mpaka 16. Waamuzi sura 6 mstari ule wa 11 mpaka 12, alafu mstari ule wa 14 mpaka 16. Malaika wa Bwana akaenda kaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Mstari wa 14 mpaka 16 sasa. Mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 16. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Jeshi la mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo Mungu alivyomwambia Gideoni. Na Gideoni akaanza kuangalia udhaifu wake, akaanza kuangalia historia ya ukoo wake. Gideoni akaangalia jinsi ambavyo hana elimu, yeye ni mdogo katika nyumba ya baba yake. Akaangalia jinsi ambavyo ametoka katika jamii iliyo maskini, familia maskini. Lakini Mungu alipomwangalia Gideoni alimuita shujaa. Alimuita shujaa. Akamwambia, e shujaa, Bwana yu pamoja nawe. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Mungu anapokuwa ametuokoa, ukweli ni kwamba sisi tunakuwa hatuna kitu chochote, hatuna lolote. Lakini Mungu ndiye ambaye anawekeza ndani yako, anawekeza ndani yangu. Historia yako haina chochote katika kile ambacho Mungu anataka kufanya. Ulivyo navyo havina sehemu katika kile ambacho Mungu anataka kufanya. Kwa kifupi, hatuna vigezo vyovyote ambavyo vina vigezo ambavyo labda ni sifa zilizomfanya Mungu atuchague sisi, la hasha. Lakini Mungu katika uwezo wake, katika mapenzi yake, katika kusudi lake na neema yake, yeye atatutumia vile vile jinsi tulivyo, hivyo hivyo jinsi ambavyo hatuna elimu, hivyo hivyo jinsi ambavyo sisi tumetoka katika jamii iliyo maskini, hivyo hivyo jinsi ambavyo tumejidharau, au watu wengine wanakudharau, wanakuona wewe huna kitu. Kumbuka Mungu anatumia vitu vilivyo vinyonge, vitu ambavyo havina nguvu, vilivyodharauliwa, ili yeye apate kujitukuza kupitia katika sisi, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuona hata wakati ule wana wa Israeli waliposikia habari za Yesu wa Nazareti, kwa sababu ya historia ya Nazareti, wakasema hivi kuna neno jema kweli linaweza likatoka Nazareti? Wakachukulia ile historia ya Nazareti kwamba si mahali ambapo kumewahi kutokea jambo lolote lililo jema. Sasa hata waliposikia habari za Yesu vivyo hivyo, laweza neno jema kutoka Nazareti? Mungu anatumia vitu dhaifu. Mungu anatumia vitu vilivyodharauliwa. Mungu anatumia vitu ambavyo watu hawakutegemea, ili watu watakapoona mambo yanayofanyika wakiri na kujua kwamba huyu mtu tunamjua, si yeye, huyu atakuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa kwa Gideoni. Lakini inapokuja upande wetu pia lazima tujue ya kwamba inapokuwa ni Mungu, ulivyo navyo si kigezo. Elimu yako sio kigezo. Kwamba ni mtoto wa mwisho sio kigezo. Kwamba umetoka kwenye umaskini sio kigezo. Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu na ana namna yake tofauti kabisa. Kwa hiyo usiangalie historia yako, usiangalie ulikotoka na hali yako, usiangalie wakati mwingine elimu na uchumi wako au watu wanakuchukulia namna gani, vile unavyokuchukulia watu kadhani kwamba hicho ni kigezo ambacho Mungu anakitumia. Hapana. Ikiwa umeokoka, ujue tayari umekidhi vigezo vyote vya Bwana. Wewe umeokoka, umekwisha kukidhi vigezo vya Bwana na unaweza kuwa jeshi la mtu mmoja katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hatujui, sisi wenyewe hatujui kwamba Mungu ametukusudia tuwe jeshi la mtu mmoja. Kila mtu aliyeokoka Mungu amemkusudia awe jeshi la mtu mmoja, yani aweze kufanya kazi kubwa sana kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna mtu aliye maalumu ambaye Mungu amemkusudia kwamba huyu ndiye ambaye atakuwa mtumishi wake atakayeweza kufanya kazi kubwa, na sisi wengine ni watu tu ambao tunatakiwa tumfate huyu, tumsikilize huyu. Hapana. Tunapookolewa kila mmoja anaandaliwa kuwa jeshi la mtu mmoja. Umeokoka, Bwana anatarajia kwamba utafika mahali utajitambua kwamba Mungu amekukusudia wewe maisha yako uwe jeshi la mtu mmoja, mtu mmoja ambaye utafanya kazi iliyo kubwa sana itakayoacha alama duniani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Elimu yako sio kigezo, maisha yako sio kigezo, historia yako ulikotoka sio kigezo. Kigezo umeokolewa, unajitambua. Bwana anataka uwe jeshi la mtu mmoja. Mungu anataka uwe jeshi la mtu mmoja. Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30. Acha kujidharau, acha kuwa msindikizaji, acha kuwa mtazamaji. Kuna jambo kubwa sana ambalo Mungu anataka kukutumia. Ezekiel 22 mstari ule wa 30. Ezekiel 22 mstari wa 30. Nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Sikuona mtu. Mungu alikuwa anatafuta ikiwa yuko mtu mmoja atakayesimama mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, asije Mungu akaiharibu. Lakini hakuona mtu. Hakuona mtu hata mmoja. Mungu anatafuta mtu mmoja tu. Huyo mtu mmoja akimpata Bwana, huyo ni jeshi. Huyo ni jeshi. Kama jinsi ambavyo Kristo Yesu yeye peke yake alikuja duniani akawa ni jeshi la mtu mmoja, na kazi ile ambayo alianzisha Bwana ndiyo kazi ambayo imesimama mpaka leo, na kazi hiyo inaendelea. Lakini yeye ambaye alisimama, yeye ambaye alianzisha, alikuwa ni mtu mmoja, na hilo ni jeshi la mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni rungu la Bwana. Wewe ni silaha za vita. Silaha za vita. Angalia, Mungu anataja kwa wingi. Hasemi silaha ya vita, ni silaha za vita. Yaani wewe ni unabeba silaha nyingi sana za vita. Wewe una uwezo mkubwa sana wa vita. Ni jeshi la mtu mmoja. Yeremia sura ile ya 51, Yeremia. Uone jinsi ambavyo mtu aliyeokoka hatujitambui. Mungu ameweka uwezo mkubwa sana ndani yetu wa kufanya mambo makuu, lakini kwa sababu hatujui. Yeremia sura ya 51 mstari wa 20 mpaka 21. Yeremia 51 mstari wa 20 mpaka 21. Wewe u rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunja-vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitamvunja-vunja farasi na yeye ampandaye, na kwa wewe nitalivunja-vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. O, kwa wewe uliye jeshi la mtu mmoja. Wewe ni jeshi la mtu mmoja. Wewe ni jeshi la mtu mmoja. Biblia haisemi kwa ninyi, haiweki wingi. Haisemi kwa ninyi nitavunja-vunja mataifa. Kwa wewe mtu mmoja. Kwa wewe uliye jeshi la mtu mmoja. Kwa wewe mtu mmoja. Mungu anataka kukutumia. Mungu anataka kufanya mambo makubwa kupitia kwa wewe, kwa sababu wewe ni rungu la Bwana, wewe ni silaha za vita za Bwana, na kwa wewe atavunja-vunja mataifa, na kwa wewe ataharibu falme, na kwa wewe atamvunja-vunja farasi na yeye ampandaye, gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Kwa sababu gani? Mungu amekusudia kila mtu aliyeokoka awe jeshi la mtu mmoja, na anaweka uwezo huo ndani ya kila mtu, na ndivyo ilivyo. Lakini kwa sababu watu hawajafunuliwa, watu hawajalielewa hili neno, utakuta mtu anakuwa ni mtu ambaye anamtumainia mwanadamu mwenzie, Anamsubiri mwanadamu mwenzie, anataka mwenzake afanye, alafu yeye awe tu ni mtu ambaye atakuwa ananufaika. Namna hiyo ni kupoteza uwezo na nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Mungu ameweka kitu cha thamani sana juu yako wewe mtu wa Mungu. Ameweka kitu cha thamani sana ndani yako, lakini ni pale ambapo utatambua, ni pale ambapo utafunuliwa kwamba Mungu ameweka uwezo mkubwa wa wewe binafsi kusimama kama jeshi la mtu mmoja, kama watu wengi mbalimbali walioko ndani ya Biblia ambao Mungu aliwatumia. Yeremia yeye alijua kabisa kwamba Mungu amemchagua kuwa jeshi la mtu mmoja. Alijua. Na zaidi sana hata maandiko yananena hivyo kwa ajili ya Yeremia, lakini kwa Yeremia tu, ilikuwa ni kwa yeyote yule ambaye ameokolewa, ni mtu wa Mungu, unajitambua kwamba wewe ndani yako yuko Mungu aliye hai. Yeremia 1 mstari wa 10. Maneno haya alikuwa anaambiwa Yeremia, Yeremia 1:10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa hivyo Yeremia kwamba Mungu amemweka kama jeshi la mtu mmoja, na kwamba huyu Yeremia ndani yake kuna uwezo wa kung'oa, ndani yake kuna uwezo wa kubomoa, kuna uwezo wa kuharibu na kuangamiza kazi za adui, ili kujenga na kupanda katika jina la Yesu. Oh, ndani yako uko uwezo wa jeshi la mtu mmoja katika jina la Yesu. Acha kukaa na kusubiri kuwezeshwa, kukaa na kusubiri mtu mwingine, na wewe unaamini kwamba mtu mwingine ndio anaweza, lakini mimi ni dhaifu, mimi sijasoma shule, mimi nimetoka katika jamii iliyo maskini sana. Acha mawazo hayo. Bwana amekuchagua uwe jeshi la mtu mmoja katika jina la Yesu. Wewe unaweza kuibadilisha jamii yako. Wewe unaweza kuibadilisha familia yako. Wewe unaweza kuwabadilisha watu wa kwenu. Wewe unaweza kufanya mambo makubwa katika jina la Yesu. Mungu aliyoko ndani yako, yeye amekuchagua wewe uwe mtu mkuu na jeshi la mtu mmoja. Oh, sema jeshi la mtu mmoja. Jeshi la mtu mmoja. Mwanzilishi wetu Yesu Kristo alikuwa ni jeshi la mtu mmoja, na ameweka uwezo huo ndani ya kila mtu aliyeokoka. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea. Ukisoma Yohana 1 mstari ule wa 12, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, utaona maneno hayo kwamba kuna uwezo ambao umewekwa ndani ya kila mtu aliyeokoka ili asimame yeye kama yeye, awe jeshi la mtu mmoja katika jina la Yesu. Amen. Lakini kwa sababu ya mapokeo, unajua mambo mengi tunayafanya kwa sababu ya mapokeo. Tumepokea hivi, tumewakuta watu wengine waliookoka wanaamini kwamba wachungaji tu ndio ambao wanaweza wakafanya mambo fulani, wachungaji ndio wanaweza wakaomba, wakaombea watu, wewe sio mchungaji, maaskofu na hao manabii na mitume, wao ndio wanaweza wakafanya mambo makubwa, wao ndio wanaweza. Haikuwa hivyo tangu zamani. Hakuna andiko linalosema hivyo. Maandiko yanasema kwamba na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Kwa jina langu wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya, kwa sababu kila aliyeamini ni jeshi la mtu mmoja katika jina la Yesu. Kila aaminie ni jeshi la mtu mmoja katika jina la Yesu. Jambo hili halikuachwa kwa mtu mmoja tu. Mungu anatafuta ikiwa yuko mtu mmoja anayeamini kwamba yeye ameokoka na tena Bwana amemfanya yeye kuwa jeshi la mtu mmoja, mtu huyo atatenda makuu katika jina la Yesu. Kwa sababu neno hilo lazima lianzie ndani ya imani aliyo nayo mtu. Jinsi mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo. Kama wewe utakuwa kama Gideoni, au unajua mimi nimetoka katika jamii iliyo maskini, mimi ndio mdogo katika familia yetu. Daudi alikuwa mdogo kuliko kaka zake wote, lakini ndio huyo ambaye tutaona habari zake alikuja kufanyika kuwa jeshi la mtu mmoja. Daudi akawa jeshi la mtu mmoja. Wewe nawe umeokolewa uwe jeshi la mtu mmoja katika jina la Yesu. Yeremia sura ya 5 na mstari wa kwanza. Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza. Pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja, sio wawili, sio watatu, kwamba yuko mtu mmoja awaye yeyote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Kumbe kwa mtu mmoja Mungu anaweza kuusamehe mji. Kwa mtu mmoja Mungu anaweza kuisamehe nchi. Kwa mtu mmoja unaweza ukabadilisha mambo ya familia yako, mambo ya nchi yako, mambo ya kijiji chako, mambo ya huko kwenu. Mungu anaangalia ikiwa yuko mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumekaa kiasara hasara tu, yani tunasubiri muujiza fulani utokee, muujiza fulani utokee. Muujiza hauwezi kutokea ikiwa hakuna mtu mmoja. Lazima apatikane mtu mmoja anayemwamini Bwana. Lazima apatikane mtu mmoja. Huyo mtu mmoja anaweza kusababisha mambo makuu, akasababisha miujiza, akasababisha mabadiliko, akasababisha mambo makubwa yakatokea katika jina la Yesu. Na hapa Bwana anasema anatafuta ikiwa yuko mtu mmoja awaye yoyote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Mtu mmoja, mtu mmoja Yona aliingia Ninawi, mji ambao Mungu alisema atauangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitauangamiza Ninawi, na Yona nenda kaiambie Ninawi nitauangamiza. Mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja Yona likaingia Ninawi. Oh, alipoingia Ninawi Yona akaanza kupiga kelele, akaanza kupiga kelele, jeshi la mtu mmoja. Na watu waliposikia sauti ya Yona, ule mji ukatubu. Na ule mji ulipotubu, Mungu akausamehe. Mungu akagairi kuiangamiza Ninawi. Oh, hilo lilikuwa ni jeshi la mtu mmoja. Jeshi la mtu mmoja. Kwa jeshi la mtu mmoja Kristo, ulimwengu unasamehewa. Ulimwengu unayo nafasi ya kumwona Mungu na kuingia mbinguni kwa jeshi la mtu mmoja. Lakini sio hilo tu. Tutaona hapa watu ambao walisimama katika nafasi zao, na kwa sababu walijua na walimjua Mungu, walijua kile ambacho Mungu ameweka ndani yao, walifahamu kwamba Mungu amekusudia wawe jeshi la mtu mmoja. Mwangalie Eliya. Eliya mtu wa Mungu akasimama kama jeshi la mtu mmoja. Eliya wakati wake alijua nafasi aliyopewa na Mungu. Alimjua Mungu wake Eliya. Wakati mmoja watu wakawa hawamuelewi, anahubiri hawaelewi, anawaambia muaminini Mungu hawaelewi, tubuni dhambi zenu hawaelewi. Akasema sasa mvua haitanyesha mpaka kwa neno langu mimi, jeshi la mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakasikiliza wakaona, anasema nini huyu? Huyu kwani yeye ndio analeta mvua hapa? Bila shaka walizungumza maneno yao mengi sana kwa dharau. Kwani yeye ndio analeta mvua? Kwani yeye ndio Mungu? Kwani yeye ndio nani? Yeye ndio nani? Hawakujua kwamba Eliya alikuwa amemwamini Mungu wake na kujua kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja, na mvua ikunyesha kweli. Angalia kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza sura 17. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 kuanzia mstari ule, tuangalie tu mstari mmoja. Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa kwanza. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, Hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jeshi la mtu mmoja. Na ilikuwaje? Ilikuwaje? Angalia Yakobo. Yakobo sura ile ya 5 mstari ule wa 17 mpaka 18. Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Tunaweza kuona jinsi ambavyo Eliya alijitambua. Sio kwamba Eliya alikuwa na kitu cha ziada, alimjua Mungu aliyemwokoa na alijua kusudi la Mungu kwamba yeye amewekwa kama jeshi la mtu mmoja. Utumishi wake na huduma yake ni jeshi la mtu mmoja, na hivyo ndivyo Mungu alivyomtumia. Itakuwa kwako leo ukiliamini neno hili katika jina la Yesu. Itakuwa vivyo kwako ukiliamini neno hili katika jina la Yesu. Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka mstari ule wa 18. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo alikuwa ni Eliya aliyekuwa jeshi la mtu mmoja, mtu ambaye aliamini kwamba Mungu amemweka kwa kusudi lake. Unajua mpaka leo kuna watu ambao hawajui kwa nini kusudi la Mungu ni nini katika maisha yao, na hivyo hawawezi kusimama katika nafasi yao kama jeshi la mtu mmoja. Sivyo alivyokuwa Eliya. Wakati mmoja Eliya akawakusanya manabii 450 wa Baali. Akamwambia, ninyi manabii 450 wa Baali, mimi nabii wa Bwana niko peke yangu, jeshi la mtu mmoja. Lakini nawaambia Mungu nimwabuduye mimi, huyo ndio Mungu aliye hai na Mungu wenu huyo ni pepo tu. Na kama mnabisha, haya, na tutoe sadaka ya kuteketezwa hapa. Ng'ombe wawili waletwe, mmoja wa kwenu, mmoja wa kwangu. Na Mungu yule ambaye atajibu kwa moto na kuipokea sadaka kuteketezwa hapa mbele za watu, huyo na awe ndiye Mungu. Watu wakasema maneno haya ni mazuri. Wale manabii wa Baali wakaingia kwenye mtego, maana wakadhani kwamba ule wingi wao wa manabii 450 na Eliya yuko peke yake, wakajua watamshinda. Sasa wakakusanyika watu wale, zikaletwa zile ng'ombe, wakaanza kutoa wale manabii wa Baali ng'ombe wao sadaka kuteketezwa. Maandiko yanasema kwamba wakaanza kuliitia jina la Bwana masaa kwa masaa kwa masaa, hakuna aliyejibu. Eliya akaanza kuwadhihaki, akasema ombeni, labda Mungu wenu, labda amelala, labda amepumzika, au yuko safarini, hebu endeleeni kuomba. Hakuna kilichotokea. Manabii 450 wa Baali, na upande wa pili yuko Eliya peke yake. Twende katika Biblia, Wafalme wa Kwanza sura ile 18. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 na mstari ule wa 21. Mstari wa 21 tuweze kuona habari hii jinsi ambavyo Eliya alikuwa ni jeshi la mtu mmoja na aliitumia nafasi yake kwa ajili ya utukufu wa Bwana na kuwaleta watu wengi katika ufalme wa Mungu. Wafalme wa Kwanza sura 18 mstari ule wa 21 mpaka mstari wa 40. Tutasoma kwa kurukaruka. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nimtengeze huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatie moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno hayo ni mazuri.
Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, ee Baali utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyokuwa desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi sasa, jeshi la mtu mmoja, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia, wakaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili, mapipa 8 sasa, 4 mara 2. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu, 4 mara 3, mapipa 12 ya maji. Wakafanya mara ya tatu, yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia, akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiye Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishon, akawaua huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jeshi la mtu mmoja, alikuwa anaitwa nani? Jeshi la mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Alikuwako mtu mmoja alikuwa anaitwa Eliya. Huyu alikuwa ni jeshi la mtu mmoja, manabii 450 wa Baali. Leo yako wapi majeshi ya mtu mmoja? Kuna manabii wamejaa chungu mzima mitaani huko, manabii wa Baali leo wako tele. Wako wapi watu walio jeshi la mtu mmoja nyakati hizi, kama alivyokuwa na Eliya nabii? Bwana Yesu asifiwe. Nyakati tulizo nazo tunahitaji sana majeshi ya mtu mmoja ambayo yatatawanyika kila mahali. Wewe ni rungu la Bwana, wewe ni silaha za vita za Bwana. Kwa wewe Bwana atawavunjavunja mataifa katika jina la Yesu. Kwa wewe Bwana atamvunjavunja farasi na yeye ampandaye katika jina la Yesu. Kwa wewe Bwana atalivunjavunja gari la vita na yeye apandishaye humo katika jina la Yesu. Yako wapi majeshi ya mtu mmoja leo? Sikiliza, hata nyakati zilizopita majeshi ya mtu mmoja hawakuwa watu wengi. Hawakuwa watu wengi kwa sababu watu hawa kuna sifa zao. Sio kila mtu anaweza kuwa jeshi la mtu mmoja. Lazima uwe na sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sifa sio kwamba sifa anazoziangalia Mungu. Sifa kwa maana ya tabia ambazo wewe unatakiwa uwe nazo ili uweze kuwa jeshi la mtu mmoja katika jina la Yesu. Unaweza kuwa jeshi la mtu mmoja hata leo, na shetani akikuona anajua huyu si mtu wa kumsogelea. Huyu mtu anajua yeye ni jeshi la mtu mmoja. Ukianzisha na huyu Bwana leo, hapa patakucha, patachimbika.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu namna hiyo, na shetani anawaambia kabisa wasaidizi wake kwamba bwana, ninaomba katika kutembea tembea kwenu huyu mtu mpitieni mbali. Huyu mkimwanzisha, hasara tutakayoipata huku sio ndogo. Hilo ni jeshi. Huyo ni mtu mmoja, lakini ni jeshi hilo la mtu mmoja. Na Mungu anatafuta watu kama hao, sababu Bwana alivyotuokoa, yeye alikuwa anakusudia kwamba kila mmoja afanyike kuwa rungu la Bwana, kila mmoja awe ni silaha za vita za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu alivyokuwa amekusudia, lakini sivyo ilivyo leo. Watu wengi ambao wameandikishwa kama askari wa Yesu wafanyike kuwa jeshi la mtu mmoja, yani hata ule uaskari wenyewe hawana, wamefanyika kuwa raia. Tena raia wenyewe ni wale waliochoka kabisa. Maana wako raia ambao wana faida na wako raia wengine ambao wako mitaani ni omba omba, ambao hata serikali haiwataki, wanakwenda mitaani wanaombaomba raia. Wakati leo kuna rasilimali nyingi, tuna ardhi nyingi, tuna vitu vingi, tuna shughuli nyingi ambazo mtu anaweza kuzifanya kwa ajili ya uzalishaji mali. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo pia ilivyo katika jeshi lake Mungu. Watu wa Mungu ambao tumeokoka, shughuli za kufanya kama jeshi ziko nyingi, lakini leo watu wamekaa kama raia. Matokeo yake watu hao hao ambao ni jeshi kubwa ambalo Mungu ameweka uwezo ndani, ndio ambao sasa adui anawaonea, anawatesa, anawatia vifungoni na kuwatumikisha. Unaweza kuona? Na huyu mtu ambaye ni jeshi kubwa, yeye ndiye anatumikishwa, yeye ndiye anahitaji msaada. Yeye Bwana amekufanya wewe tangu mwanzo, alikusudia uwe jeshi la mtu mmoja, jeshi lenye uwezo katika jina la Yesu. Si unamwona Elia? Elia wanatumwa askari kwenda kumkamata kule kwenye kambi yake alikokuwa anakaa kule kilimani. Wanafika pale askari hawa akida na askari wa 50 wametumwa na mfalme Ahabu, nendeni mkamlete Elia hapa, huyu ndio mtaabishaji wa Israeli, mleteni hapa. Alafu wanafika kwa Elia, waambia, mtu wa Mungu, shuka, mfalme anakuita. Elia alikuwa anashuka? Elia alishuka? Sasa ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, moto na ushuke uwateketeze ninyi. Jeshi la mtu mmoja yule. Moto unashuka, unawaramba, fya. Alafu anaendelea na shughuli zake. Anaendelea na shughuli zake. Mfalme anasubiri, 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 Elia analetwa, Elia analetwa, hakuna kitu. Anatuma kikosi kingine cha 50 na akida wao. Nende kamlete Elia hapa. Yule naye anafika pale anajichanganya. Elia, mfalme anasema shuka. Anasema, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, jeshi la mtu huyu mmoja, moto na ushuke uwateketeze. Pale pale unateketezwa. Elia alikuwa anajitambua kinyume kabisa na watu tulioko wakati huu ambao hatujui Mungu amewekeza nini ndani yetu, Mungu ameweka uwezo gani ndani yetu. Mimi nakwambia Mungu ameweka uwezo mkubwa, si kwa sababu elimu ulionayo, si kwa sababu ya historia ya familia yako, si kwa sababu yoyote ile, lakini uwezo wake Mungu unaoambatana na wewe, laiti ungaliutambua, kuna uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya Bwana. Uko uwezo mkubwa Bwana ameweka ndani yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni jeshi la mtu mmoja. Sijui wangapi wananielewa. Sijui mnanielewa, sijui. Sijui kama mnanielewa. Mimi ninajifahamu, mimi ni jeshi la mtu mmoja. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Na mtu akija kwangu akijichanganya, atajua mimi ni jeshi la mtu mmoja. Atafahamu mimi ni jeshi la mtu mmoja. Sisubiri mtu mwingine nieleze, oh, unajua wewe Mungu sio alikwenda karudi. Najua mimi ni jeshi la mtu mmoja. Si kwa sababu nimekuwa askofu, no, ni kwa sababu nimeokoka. Huyu aliyeniokoa Ninajua thamani ya wokovu nilio nao. Ninajua kitu ambacho amewekeza ndani ya maisha yangu. Ninamjua Mungu ninamtumikia. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Oh, wewe ni jeshi la mtu mmoja. Come on. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Daudi. Daudi alijitambua kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja. Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho kuzaliwa. Kulikuwa na kaka zake sijui akina Eliabu, sio akina nani. Yeye katika watoto wanane wa mzee Yese, yeye alikuwa wa chini kabisa wa mwisho, na kazi yake ilikuwa ni kuchunga kondoo. Wakati mmoja kukawa na vita kati ya Wanaisraeli na Wafilisti, na Sauli na jeshi lake wakawa wamekwenda vitani, na Daudi kaka zake watatu waliambatana na Sauli katika vita. Hivyo baba yake mzee Yese akawa anamtuma aende kule vitani akawasalimie kaka zake wanaendeleaje, na kulikuwa na zawadi za bisi na vitu vingine ambazo walikuwa anapewa ili avipeleke kule jeshini kwa kaka zake na watu wengine. Akafika kule wakati mmoja ametumwa na baba yake. Alipofika kule akamkuta Goliath ndio anajitokeza kule. Akijitokeza anaanza kuyatukana majeshi ya Israeli, watu wanakimbia, wale wanajeshi wanakimbia. Yeye akauliza, inakuwaje hapa, bora mnakimbia? Akamwambia, wewe ulioni lile jitu? Wewe umuone yule mtu, kwani ni wa kawaida yule? Umuone jinsi alivyopandikizi la mtu? Anasikiliza hivi, anamsikiliza Goliath anayetukana majeshi ya Israeli. Akaona hii haiwezekani bwana. Huyu mtu mmoja asiyetahiriwa anawezaje akawa anasimama hapa anayatukana majeshi ya Bwana? Alisema ni majeshi ya Bwana. Wale watu walikuwa wanaitwa majeshi ya Bwana kwa sababu kila mtu pale alikuwa ni jeshi. Anayatukana majeshi ya Bwana. Akauliza, mtu atakayemuua huyu Goliath atapewa nini? Akasikia pale ahadi ambazo zimetolewa na mfalme kwamba mtu huyo atakuwa ni mkuu sana pamoja na mbari ya baba yake, tena ataozeshwa binti ya mfalme na tena atatajirishwa. Akawaambia watu, mimi nitampiga huyu jamaa, mimi nitampiga. Kaka zako akasema, umeanza wewe kiburi chako, tulijua tu umeacha kondoo za baba yako huko, umekuja hapa hivi na hivi na hivi. Akaona watu, akajitenga nao, akasema mimi huyu jamaa nitampiga. Wakamchukua wakampeleka kwa Sauli, kwa sababu hebu msikilize huyu kijana. Wakamwambia, unasemaje Daudi? Twende tuangalie katika maandiko. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, tuone jinsi ambavyo Daudi alitambua kwamba yeye ni jeshi la mtu mmoja. Samueli wa kwanza, kwanza mstari ule wa 17. Kwanza mstari wa 17. Samueli wa kwanza sura 17 kuanzia mstari wa kwanza, samahani. Samueli wa kwanza sura 17 kuanzia mstari wa kwanza. Wakati wa Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita, nao wakakusanyika huko Soko ulio mji wa Yuda. Wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efesi Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika wakatua katika bonde la Ela, nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gati, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6 ya shibiri moja na shibiri moja. Alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, tena amevaa darii ya shaba, na uzani wake ile darii ya shaba ulikuwa shekeli 5,000 za shaba. Tena amevaa mabamba ya shaba miguuni mwake, naye alikuwa na mkuki wa shaba kati ya mabega yake, na mti wa fumo lake ulikuwa kama mti wa mfumaji, na kichwa cha mkuki wake ulikuwa shekeli 600 za chuma uzito wake. Kwa hiyo hapa unaweza hizo sifa alizokuwa nazo huyu Mfilisti. Sasa alichokuwa anafanya huyu Mfilisti kila siku alikuwa anaamka namna hiyo, alafu anakuja katika eneo hilo la vita, anawatukana watu na anasema kama kuna mtu ambaye anaweza kupigana na mimi basi aje apigane nami, akinipiga mimi basi sisi wote Wafilisti tutakuwa watumwa wenu.
Na mimi nikimpiga huyo mtu nikimuua, ninyi Israeli mtakuwa watumwa wetu. Alipokuwa anaamka sasa anatafuta mtu wa kupigana naye, upande wa pili watu walikuwa wanakimbia, wanakimbia. Angalia hapo Samueli wa kwanza sura 17 mstari ule wa 22 mpaka mstari ule wa 25. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akakimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea yule Mfilisti wa Gati, jina lake Goliath, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu wakakimbia, wakaogopa sana. Wanajeshi hao wanakimbia. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemua, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamwoza binti yake na kuifanya mbari baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akasikia maneno hayo kwamba kumbe ndivyo atakavyofanywa huyo mtu. Sasa Daudi akamwendea mfalme Sauli ambaye alikuwa huko katika uwanja wa vita. Tuendelee pale mstari wa 32 sasa. 32, Samueli wa kwanza mstari wa 17, 32 mpaka mstari ule wa 37. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu, kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Jeshi la mtu mmoja. Wengine wote wamekimbia, wengine wote wameogopa. Ngoja mimi nikwambie, unaweza ukasikia somo hili ukatamani sana kuwa jeshi la mtu mmoja, ukafurahia kwamba ungekuwa ni wewe, lakini ujue sio rahisi, sio rahisi. Wengi wanakimbia kama unavyoweza kuliona hapa, jeshi la Israeli wanakimbia, alafu anatokea mtu mmoja anamwambia mfalme asizimie moyo mtu yeyote hapa, asizimie moyo mtu yeyote hapa kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sikiliza maneno ya Sauli. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Unaona, unaanza kuleta uzoefu kwenye mambo ya Mungu. Unaanza kuleta uzoefu katika mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu yana uzoefu. Mungu anamtumia kila mtu kwa jinsi apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usimwangalie mtu mwingine, wewe unajua mimi siwezi kuwa kama yule. Ni kweli hutakuwa kama yule, lakini Mungu atakutumia wewe kama wewe katika jina la Yesu. Mstari 33 kuendelea, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyestahiliwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Yalikuwa ni maneno kushindwa, lakini basi afanye nini? Nenda kijana. Lakini tunaona Daudi mtu huyu akiwa anaamini kwamba Mungu wake aliyemwokoa, Mungu wake anayemtumikia, Mungu wake ambaye amemuona katika mambo mengi kwenye maisha yake, hawezi kushindwa kufanya na hilo lililo mbele yake katika jina la Yesu. Sikiliza hapa, kila mmoja amemwona Mungu kwa namna mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hapa umemwona Mungu akikufanyia mambo mengi tofauti mbalimbali. Nataka nikwambie hivi, huyo Mungu ambaye umemwona akitenda hayo aliyotenda hawezi kushindwa kukufanyia na mambo mengine yaliyo makubwa zaidi ya hilo. Na Bwana anataka uamini kwamba unaweza wewe ukafanyiwa au akakutumia wewe ukafanya mambo makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tuna watu waliokoka sasa hivi ambao imani zetu kwa Mungu yani Zimelala doro kabisa. Kama Mungu yuko, kama Mungu yuko pamoja na wewe, ni Mungu anayefanya mambo makubwa, ni Mungu anayefanya maajabu. Huyu Mungu anataka kufanya jambo au anataka kufanya mambo makubwa kuliko hayo unayoyajua sasa. Wewe ndio unazuia. Wewe ndio unazuia. Mungu anataka kufanya pamoja na wewe mambo makubwa zaidi usiyoyajua, kwa sababu yeye ni Mungu, katika jina la Yesu. Lakini lazima uamini. Lazima uamini. Hivyo ulivyo hapo umekaa, kuna mambo yamelala, kuna mambo unahitaji lakini hujui utakuwaje, yani umeshakata na tamaa, unaona basi hili hapa haliwezekani. Hapana. Kama Mungu yuko pamoja na wewe, huyu ni Mungu wa mambo makubwa, ni Mungu anayefanya mambo makubwa. Wewe ndiye ambaye unaweka mipaka. Unamwekea Mungu mipaka. Usimwekee Mungu mipaka. Fungua mipaka hiyo, endelea kuamini ili umwone Mungu katika viwango vingine vya juu. Umwone Mungu wako katika viwango vya juu, maana wewe ni jeshi la mtu mmoja katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo alivyokuwa Daudi. Daudi alikuwa anamwamini Mungu kwamba huyu Mungu nilimwona kwa simba na kwa dubu, Mungu huyo hawezi kushindwa katika hili. Na ndivyo ilivyokuwa. Imani yake ilitimia. Daudi alimuua Goliath. Jeshi la mtu mmoja likamua Goliath, na wale wengine waliokuwa wengi waliokuwa wamejaa woga na hofu wakawa wanakimbia, hawakuona chochote. Unajua, unapokuwa jeshi la mtu mmoja ndipo utukufu wa Mungu unapoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Daudi kumua Goliath, unajua kilichotokea? Watu wakatunga nyimbo, wakaanza kuimba nyimbo za kumsifia Daudi. Si ndio maana yake? Wanawake wakawa wanaimba nyimbo za kumsifu Daudi, wakawa wanamtanguliza Daudi kwanza, alafu Sauli wanamtaja baadaye. Matokeo yake Sauli akaona wivu, akaona sasa kama hizi nyimbo anayesifiwa ni Daudi, hivi kitakachofuata hapa ni nini? Huyu Daudi watamtawaza awe mfalme, maana mimi nimeshaonekana perfect. Huyu kijana ndio sasa watu wote wanaimba jina lake, Daudi, Daudi, Daudi kamua Goliati, Daudi kamua Goliati. Sasa Sauli sio alikuwa na mwimbaji. Sauli akachukia, lakini hiyo haizuiliki. Ukishakuwa jeshi la mtu mmoja, jeshi la mtu mmoja, lazima utukufu wake Mungu utaonekana katika maisha yako katika jina la Yesu. Maana hao hawako wengi, watu wa namna hiyo hawako wengi, na wanaonekana kwa sababu ni jeshi, wanaonekana. Ule uwezo wa Mungu unadhihirika ndani mwao, ile imani ulio nayo inadhihirika ndani mwao. Watu hao wanaonekana kwa wepesi, na hivyo ndivyo Bwana anavyohitaji kila mmoja wetu hapa, maana Mungu anataka taifa lake liweze kushinda, ufalme wake uweze kushinda, kazi yake iende mbele, kazi yake ipate kusonga mbele. Anahitaji majeshi mengi, anahitaji watu wengi wanaoamini kwamba wao ni jeshi la mtu mmoja, watu wenye uwezo wa kubadilisha mambo, watu wanaomwamini Mungu pasipo kumwekea mipaka. Leo hatuoni mambo makubwa kwa sababu watu walio jeshi la mtu mmoja ni wachache sana. Kwa neno hili Bwana anataka kuinua watu wawe jeshi la mtu mmoja. Bwana anataka kukuinua uwe jeshi la mtu mmoja katika jina la Yesu. Mungu anataka kukuinua wewe uwe jeshi la mtu mmoja katika jina la Yesu, ili uibadilishe familia yako, ubadilishe ukoo wako, ubadilishe watu wa kwenu, ubadilishe taifa la kwenu, ubadilishe maisha yako na maisha ya watu wengine katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Unamkumbuka Yakobo? Labda tumwangalie mtu wa mwisho hapa, Yakobo. Watu walikuwa wengi katika Biblia, lakini tumwangalie Yakobo kama mtu wa mwisho aliyekuwa jeshi la mtu mmoja. Yakobo, Biblia inaeleza jinsi ambavyo wakati mmoja Alikutana na mtu akaanza kushindana naye. Lakini Yakobo alijua kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida. Maana ingekuwa ni mtu tu wa kawaida hivi asingetumia nguvu zake hizo kushindana na mtu huyu. Lakini alishindana naye na akawa anamwambia sikuachi usiponibariki. Alijua kwamba yule hakuwa mwanadamu kawaida. Akamng'ang'ania, akasema sikuachi usiponibariki. Akapigana naye mieleka. Biblia inasema kwamba yule mtu akamtengua Yakobo katika uvungu wa paja lake. Yaani akautegua mguu mmoja wa Yakobo ili apate kumwachilia mtu yule aondoke. Yakobo hakumwacha. Mguu umetenguliwa, anasikia maumivu, lakini hakumwachia. Yule anasema niache maana kuna pambazuka sasa. Akamwambia sikuachi mpaka unibariki. Jeshi la mtu mmoja hilo. Akauliza wewe ni nani? Akamwambia mimi ndio Yakobo. Wewe ndio Yakobo eh? Tangu sasa hutaitwa Yakobo. Maana umeshindana na Mungu ukashinda. Alafu umeshindana na wanadamu ukashinda. Tangu sasa utaitwa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa habari ya baraka alizokuwa anataka akawa amebarikiwa. Ndipo akamwachia yule mtu akaondoka zake. Kwa hiyo Yakobo ametoka pale anachechemea, anachechemea, lakini amebarikiwa katika jina la Yesu. Jeshi la mtu mmoja. Jeshi la mtu mmoja. Usipokuwa mwanajeshi ni vigumu kupata baraka za Mungu. Lazima ufanyike kuwa jeshi la mtu mmoja, mtu anayeng'ang'ania hata kama jambo hilo linakuletea maumivu, lakini unajua kwamba hapa nimekutana na Mungu aliye hai, simwachii huyu Mungu, simwachii hata kama ninaumia, hata kama nasikia maumivu, simwachii mpaka nibariki katika jina la Yesu. Akaambiwa hutaitwa tena Yakobo. Unajua majina yetu haya yanatakiwa yabadilike. Amen. Majina yanafanya nini? Majina huwa yanabadilika kutokana na mazingira na hali tunayopitia. Nakumbuka mahali hapa zamani tulikuwa tunaitwa jina. Tulikuwa tunaitwa jina fulani. Tulikuwa tunaitwa kanisa la maboksi zamani hizo. Lakini ilikuwa kwa sababu ya mazingira na hali iliyokuwepo wakati huo. Lakini kwa kadiri unavyoendelea kung'ang'ana mbele za Bwana, unaendelea kung'ang'ana mbele za Bwana, huangalii lolote lile, unajua hapa niko na Mungu ambaye anabariki, Mungu anayebadilisha maisha yangu. Utapitia katika mazingira fulani magumu, lakini unaendelea kushikilia, maana ni vita hiyo. Mwisho wa siku jina lako lazima litabadilika katika jina. Jina lako litakuwa lingine. Jina lako litakuwa lingine. Lile la zamani lililokuwa la ajabu ajabu litapotea. Wao wenyewe watakutafutia jina lingine linalofaa zaidi. Wewe si Yakobo tena, utakuwa Israeli katika jina la Yesu. Oh, Bwana alibadilisha jina lako katika jina la Yesu. Ukatambulike kwa jina lingine lenye baraka zaidi katika jina la Yesu. Mwanzo 32 mstari 24 mpaka 30. Mwanzo 32 mstari 24 mpaka 30. Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja, akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona kuwa hamshindi, akamgusa panapo uvungu wa paja lake. Akateguka uvungu wa paja la Yakobo, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako nani? Ni nani jina lako? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Jeshi la mtu mmoja hilo. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni rungu la Bwana, ni silaha za vita za Bwana.
Kwa wewe Bwana anataka kuwavunjavunja adui zake kwa wewe ulio jeshi la mtu mmoja katika jina la Yesu. Tunapomalizia sasa, sifa zinazokuwa juu ya mtu huyu ambaye anaweza kuwa jeshi la mtu mmoja. Sifa zake. Kwanza, uwe umeokoka na kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Uwe umeokoka, lazima umeokoka. Alafu kuwe na nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho wa Bwana ndiye ambaye atakuwezesha wewe kuwa jeshi la mtu mmoja na kuwashinda maadui. Pili, mtu asiyekata tamaa. Mtu asiyekata tamaa. Hizo ni sifa za mtu ambaye anaweza kuwa jeshi la mtu mmoja. Mtu asiyekata tamaa kama Yakobo. Yakobo alianza kushindana na mtu huyu tangu usiku mpaka alfajiri. Anatenguliwa mguu, anasikia maumivu ya mguu, lakini huku haachii, bado ameng'ang'ania tu, sikuachii mpaka unibariki. Hakukata tamaa. Hiyo ni sifa ya pili, mtu asiyekata tamaa. Tatu, mtu aliyejasiri asiyemwoga kama Daudi. Kama Daudi, mtu aliyejasiri asiyemwoga kama Daudi. Daudi hakumwogopa Goliati, hakuogopa lile umbo lake, hakuogopa historia yake. Hata alipoambiwa kwamba huyu amekuwa ni mtu wa vita tangu ujana wake, akasema hiyo mimi sijui, ninachojua mimi yuko Mungu pamoja nami, yeye aliyeniwezesha kuwapiga simba na dubu. Hakika leo mtu huyu asiyetahiriwa, yeye naye lazima atapigwa katika jina la Yesu. Na alimwambia Goliati kwamba wewe unanijia mimi na upanga, lakini mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anayekuwa na sifa kuwa jeshi la mtu mmoja lazima awe ni mtu ambaye ni mpambanaji, hana hofu wala uoga wa jambo lolote, tena yuko tayari kwa lolote katika jina la Yesu. Amen. Amen. Aha. Nne. Lazima mtu huyu aishi maisha ya ukamilifu. Unajua unapokuwa vitani, shetani anatafuta mlango aweze kukupiga. Maandiko yanasema kwamba wala usimpe nafasi ibilisi. Vitani usitoe nafasi kwa ibilisi. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mtu ambaye hauishi maisha ya lawama, utapigwa. Lazima ukae vizuri na Mungu. Watu wa namna hii ni watu ambao wanajitahidi kukaa na kuwa na uhusiano mzuri na Mungu wao ili adui asipate nafasi wakati wa vita. Ukimpa nafasi adui atakupiga. Lazima awe ni mtu ambaye maisha yake yanakuwa ni maisha ya ukamilifu. Shetani asije akakushinda. Usimpe nafasi ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Tano, lazima awe mtu mwenye imani. Mtu mwenye imani. Mtu mwenye imani kama alivyokuwa Daudi. Unajua Daudi kuna maneno fulani ya imani aliyetamka ambayo alimtamkia Goliati. Hakujali ule uwezo wake na historia yake, lakini maneno hayo ni ya imani. Na mtu anayekuwa jeshi la mtu mmoja lazima awe na maneno ambayo ni positive. Uwe unakiri kwamba yuko Mungu unayemtumikia, na huyo Mungu kwa jina la Yesu atakushindia hiyo vita. Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 44 mpaka 46. Samueli wa kwanza sura 17 mstari wa 44 mpaka 46. Sikiliza maneno ya imani ya Daudi wakati anakabiliana na Mfilisti. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ya imani aliyotamka Daudi.
Wakati Mfilisti anamwambia njoo huku kwangu leo nitakufanya vibaya, Daudi akaanza kutamka maneno ya imani, maneno ya imani. Haya ni maneno ya mtu aliyejaa imani, na imani tunajua chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Huyu ni mtu ambaye alikaa vizuri na Mungu wake, alikuwa amejaa neno. Huwezi kuwa mwanajeshi au jeshi la mtu mmoja, mtu ambaye huna imani, huna neno. Sita, kuwa jeshi la mtu mmoja lazima uwe mwombaji. Prayer. Lazima uwe mwombaji. Unaona Elia alikuwa jeshi la mtu mmoja, lakini Biblia inasema kwamba Elia alimwomba Mungu kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha. Chanzo chake ilikuwa ni nini? Chanzo chake ilikuwa ni nini? Maombi. Maombi. Huwezi kuwa jeshi la mtu mmoja, mtu usiyeomba, haiwezekani. Lazima tuwe ni watu ambao tuna maisha ya maombi, hivyo kama alivyokuwa Elia na wengineo. Saba, sifa ya saba, awe mtu mwenye kustahimili. Mtu mwenye kustahimili majaribu. Sikiliza, unapokuwa mwanajeshi usitegemee tu wewe kupiga na kupiga na kupiga. Kuna mishale itakuja kwako. Tuko sawa sawa? Tuko pamoja? Iko mishale ambayo itatupata, lakini lazima tuwe watu kustahimili. Mwangalia Yakobo. Yakobo wakati anapigana mieleka na yule mtu, Biblia inasema kwamba yule mtu akamtengua uvungu wa upaja. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Paja la Yakobo lilifanya nini? Lilitenguliwa. Kwa hiyo pale kwa kusikia maumivu alikuwa anatakiwa afanye nini? Amwachie yule mtu aondoke, si ndio? Angemwachia. Lakini Yakobo akastahimili. Akasema, ni kweli nasikia maumivu, lakini hapa sio nini? Siachii. Yaani kama kufa nitafia kwenye uwanja wa vita. Come on. Nitafia hapa hapa namtafuta Bwana. Nitafia hapa hapa namtafuta Bwana. Akaendelea kung'ang'ania, akaendelea kung'ang'ania. Kumbe na yule mtu naye akawa amechoka. Wewe unaposikia maumivu, ujue upande wa pili ndio, yani ndio unashinda hivyo katika jina la Yesu. Kuna kucha sasa, ambaye yeye acha kuche, watatukuta hapa hapa. Sasa niache, sikuachi usiponibariki. Akasema sikuachi usiponibariki. Aliweka condition. Ukitaka nikuache maana nini? Ufanye nini? Unibariki. Akaambia haya bwana, tumalize hii kesi. Unaitwa nani? Mimi ni Yakobo. Kuanzia sasa hutaitwa Yakobo, wewe utaitwa Israeli. Umeshindana na Mungu, umeshinda. Umeshindana na watu, umeshinda. Nimekubariki sasa, haya niachie, ambaye sasa unaweza kwenda. Akatoka pale, lakini akiwa ni mtu aliyebarikiwa katika jina la Yesu. Ukibarikiwa, maumivu yale uliyoyapata si kitu tena. Faida yako inakuwa ni kubwa mara nyingi sana kuliko maumivu uliyoyapata wakati unamtafuta Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akatoka pale akiwa amebarikiwa na ameongezewa nguvu ya kuwa jeshi la mtu mmoja katika jina la Yesu. Na leo unapotaja Israeli, unamtaja nani? Unamtaja nani? Taifa la Israeli unamtaja nani? Amebarikiwa. Sasa hivi limekuwa ni taifa, ni taifa lenye nguvu, ni taifa lililobarikiwa, lakini chanzo chake aliyebarikiwa ni baba yao Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kama unahitaji kubarikiwa na uzao wako ubarikiwe, lazima uhakikishe kwamba wakati huu wa sasa unakubali kuwa jeshi la mtu mmoja ili uweze kupata baraka na uzao wako katika jina la Yesu. Nane na mwisho hapo kwenye kustahimili unaweza kuangalia kitabu cha Mwanzo sura ile 32 namba 7. Mwanzo 32 mstari 24 mpaka 28, utaweza kuona hapo jinsi ambavyo Yakobo alistahimili maumivu aliyopata baada ya kutenguliwa pale, lakini mwisho wake akabarikiwa. Nane na mwisho, mwenye kuzijua silaha za Mungu na kuzitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Maana ni mwanajeshi wewe. Kama ni jeshi la mtu mmoja, wewe ni rungu la Bwana, wewe ni silaha za vita za Bwana, lazima ujue kuzitumia hizo silaha. Bwana Yesu asifiwe. Mwanajeshi ambaye hajui kuzitumia silaha, huyo atashindwa mapema sana. Ana bunduki lakini hajui jinsi ya kulenga, hajui jinsi ya kuifyatua. Inasaidia nini? Ndio sawa sawa na watu wengine wengi ambao wameomba kuwa na silaha majumbani mwao, lakini majambazi wanapokuja hawana ujasiri wa kutumia ile silaha, mpaka wanakuja pale wanaambia tunataka ile bunduki, tunasikia una bunduki wewe, iko wapi? Hii hapa, hii. Anachukua na kabisa, hii. Anawapa ile bunduki. Wewe, haya tuonyeshe na pesa na vitu vingine umeweka wapi? Hivi hapa hivi. Sasa wewe silaha ulikuwa umeomba umeweka ndani ya nini? Kwa hiyo ana silaha lakini hawezi kuitumia. Ndivyo walivyo watu wengi wa Mungu. Tunazo silaha zenye uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome za kuzimu, na tunachukua mateka kila fikra ipate kumtii Kristo. Angalia Wakorinto wa pili sura ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 mpaka wa 5. Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 5. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tunazo silaha zenye uwezo katika Mungu. Hizi silaha ni za kila mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aliyeokoka amekabidhiwa hizi silaha, na hizi silaha tumekabidhiwa kwa sababu sisi ni jeshi la mtu mmoja. Ukiwa na hizi silaha unaweza kuharibu ufalme wa shetani, unaweza kuharibu kazi za ibilisi, una uwezo kufanya mambo mengi sana makubwa kwa kutumia silaha hizi ambazo tumepewa. Lakini wengi silaha hizi hatuzitumii. Adui akija, tunatafuta msaada sehemu nyingine. Nisaidieni. Matokeo yake, tukusaidie, silaha zako zimeshindwa kufanya kazi. Haya, chukua mafuta haya na maji. Mafuta na maji haya, katumia haya. Nimepewa mafuta. Wewe, mafuta na maji hayawezi kuwa silaha. Hayawezi kuwa silaha. Tumepewa zetu zina uwezo katika ulimwengu wa roho. Sio mafuta, sio maji. Lakini kwa sababu watu wameokoka na hawamjui Mungu, hawajui kwamba tumepewa silaha, hawawezi kuwa jeshi la mtu mmoja. Tunapewa maji. Ukishapewa maji na mafuta, sio na nini, na sabuni, sio za upako, sio na vitu vingine, yani umenyang'anywa kitu chako kilicho cha thamani sana, alafu umepewa vitu feki. Bwana alisaidie kanisa la Mungu leo. Bwana alisaidie kanisa la Mungu leo liwe lina uwezo na kutambua juu ya silaha tulizopewa na Bwana na kuweza kuzitumia hizo kikamilifu ili tukae katika nafasi yetu. Bwana anataka kila mmoja awe jeshi la mtu mmoja. Wewe ni jeshi la mtu mmoja. Wewe ni jeshi la mtu mmoja. Oh, mimi ni jeshi la mtu mmoja. Kwa wewe Bwana anasema atawavunja vunja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Kwa wewe Bwana atalivunja vunja farasi yeye achukuliwaye ndani yake. Mungu anataka ujitambue kwamba wewe ni jeshi la mtu mmoja. Wewe ni jeshi la mtu mmoja. Ndani yako kuna uwezo mkubwa sana wa kimungu ambao Mungu ameuweka. Ni resource. Hiyo tungesema kwamba kuna resources nyingi sana. Yaani kuna vitu vingi Mungu ameviweka kwenye maisha yako ambavyo Mungu anataka uvibadilishe hivyo viweze kukusaidia wewe na familia yako, vikusaidie na kubadilisha maisha ya watu wengine, na zaidi sana ujenge ufalme wa Mungu. Mungu ameweka vitu vya thamani katika maisha yako wewe, katika jina la Yesu. Wewe ni jeshi la mtu mmoja. Wangapi wanaliamini neno hili? Wangapi wanaliamini neno hili?
Neno hili ni neno lako siku ya leo. Uliatamia neno hili, ulione likiwa linageuza maisha yako na maisha ya watu wengine mahali pale ulipo. Simama juu, simama juu, simama juu, simama. Njoo mbele za Bwana, mwombe Mungu, mwambie Bwana, asante kwa ajili ya ufunuo na neno hili. Mungu nisaidie, niwezeshe, nipe kujitambua, nikasimame katika nafasi yangu. Sina mtu mwingine wa kumlaumu, lakini ni mimi mwenyewe ambaye sijajitambua kwamba Mungu alinikusudia niwe jeshi la mtu mmoja la kushinda vita katika kila eneo, kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako. Gideoni akaambia kwa ajili ya jamaa zako watoke katika kutwezwa na Wamidiani. Wewe Gideoni utasimama na kuwapiga Wamidiani kama mtu mmoja, kama mtu mmoja. E shujaa, wewe ni shujaa. Paza sauti yako, omba, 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 omba. Mwambie Bwana, nisaidie, saidie kutokuamini kwangu, nisaidie kutokujua kwangu, nisaidie Bwana kutokufahamu kwangu. Maana tangu wakati ule uliponiokoa wewe ulikusudia niwe jeshi la mtu mmoja. Umeweka mambo mengi ndani yangu, umenifanya kuwa rungu na silaha zako za vita. Nisaidie e Bwana, nisaidie e Bwana, niwezeshe e Bwana.